Niliweka mkazo kwenye mambo sita yafuatayo. Kwanza, kwamba lengo hasa la demokrasia ni kurejesha nguvu na madaraka kwa wananchi kutoka kwa watawala. Pili, kwamba demokrasia ya uwakilishi inatakiwa kutupatia viongozi wanaoamua kwa niaba yetu, si badala yetu. Tatu, kwamba tunaowachagua ni watumishi wetu na wawezeshaji wetu, si mabwana zetu. Nne, kwamba upo umuhimu wa wananchi kujiamini na kukubali kuwa hatima ya kaya zetu, jamii zetu na nchi yetu imo mikononi mwetu wenyewe. Tano, kwamba serikali inapopeleka madaraka karibu zaidi na wananchi, inayo haki kudai wajibu kutoka kwa wananchi. Maana madaraka na wajibu vinapaswa kupewa umuhimu sawa katika demokrasia ya kweli. Na sita, kwamba demokrasia yetu lazima ijihusishe na vita dhidi ya umaskini. Maana penye umaskini demokrasia haiwezi kustawi vizuri. Ndugu wananchi, leo napenda nizungumzie kiashiria kimojawapo cha aina ya demokrasia inayosaidia vita dhidi ya umaskini. Nacho ni kile cha mipango shirikishi, yaani mipango ya kujipangia kwa maamuzi ya kidemokrasia.
Heri uwe na mfumo ulio na watenda mema kuliko ukawa na mfumo wa watu waovu na ukalingia huo mfumo. Biblia inasema kwamba alaniwe anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Pointi namba 1 inasema mnatakiwa kufahamu kuwa watu hao mnaowaona kuwa wahalifu sana kiasi cha kuwaumiza kila kona au kwa namna zote. Moja ya sababu kuu inayopelekea wakosee ni kwamba hukosea kwa wanaoharifu kweli, kwa sababu watawala na wasimamizi wa mambo hawagawi rasilimali za nchi kwa usawa, bali hujinufaisha wao na watu walio katika familia, koo, makabila yao au walio katika kundi, chama, mnyororo wao, kitendo kinachopelekea waliosalia hupita popote ili wayaokoe maisha yao na hatimaye wanajikuta wameitwa wahalifu au watuhumiwa. Kumbe mtu mpaka anakuja kufanya uhalifu, wale ambao wana hali za chini mpaka kuitwa wahalifu ni kwamba mpaka mtu yani watu wanakuwa wameziba mianya yote, fursa zote, biashara zote. Kwa hiyo anabaki yeye akihangaika huku chini na kujipigapiga. Kwa anapohangaika na kujipigapiga atatumbukia na mahali, utakuta pale watamuita mhalifu, lakini kumbe kuna wahalifu wakubwa wakubwa ambao wao ni wahalifu sana kuliko hawa walio wekwa ndani. Kuna nyimbo niliimba kwamba hakuna mnyororo usiokatika. Ndugu yangu, mche Bwana. Nikisema mche Bwana nasema tenda mema. Nchi ambazo watawala wakuu, wasimamizi wa vitengo au wasimamizi wa mambo wana ubinadamu, kugawa makusanyo ya nchi na rasilimali za nchi kwa usawa, kitendo ambacho automatically kinafanya wananchi wao wasiwe na nguvu ya uovu inayopelekea uhalifu wa kuiba, kubaka, uongo, kuua na kadhalika, kiasi kwamba si rahisi kuwa na mlundikano wa wafungwa mahabusu kama huku kwetu, na wachache walio vizuizini huwatunza, huwahifadhi kama binadamu, sio kama huku kwetu ambao hutunzwa kama wadudu waharibifu ambao kila mara wanapuliziwa dawa ya kuteswa na kuuawa.
Kwa hiyo unaona kuna mazingira ambayo mtu anaweza kafikiria kwamba namna gani nitafikisha hoja yangu ili watu waelewe kuhusu ubinadamu, lakini unakuta ukishataka kufikisha hoja watu wajue ubinadamu halisi ni upi, nakuta mtu anapiga chenga na kwambia, bwana, mali ni mali ndugu, usiseme habari za mali. Mali kila mtu atakufa kivyake. Mbona wako ambao walijifanya watakatifu walikufa? Ndugu, kufanya kwa usawa ni busara, alafu pia ni faida kwako kuliko ukafa watu wanashangilia wamechinja na nyama kwa sababu ya uharibifu wa tabia zako. Kwa mazingira kama hayo, Mungu akusaidie sana katika kufikiri ama kufikiria haya mambo yaliyoandikwa katika kitabu hiki kuhusu ubinadamu kamili wa mwanadamu.